Okay, karibu sana kwenye kipindi.
Hero. Yeah.
Okay, erokamano. Erokamano is thank you.
Ni thank you. Yes.
Okay, oh, okay. Karibu sana kwenye kipindi, Benta.
Yes.
You're a lovely girl.
Yeah, yes.
Ehe, Benta, what happened?
Yeah.
Ilikuwaje?
Okay, mi nilizaliwa place inaitwa Oyugis.
Okay. Na Benta amekuja na watoto wake wawili. Kwa hivyo mkisikia kelele kidogo mnajua kwamba tuko huku na studio na watoto wadogo. Mami, come. Ehe.
Yes, nilizaliwa kwetu ni Oyugis.
Ndio.
Oh, mom aliolewa place mbili. Sasa akaolewa na stepdad mwenye tuli grow up tukijua ndio dad.
Okay. Okay.
So unfortunately after dad kupass on, after mom ndiye alitangulia, alafu dad. So dad hakuwahi tuambia eti yeye si baba yetu
Okay, so ulikuzwa na baba wa kambo.
kabisa, alikuwa ametupenda.
Okay. Ulikuwa na umri gani wakati mama akiaga?
8.
Okay.
Sasa dad akiaga nikiwa na 9.
Okay.
Sasa vitu life ikaturn upside down, so tukafukuzwa home.
Ndio.
We never knew where to go.
Nani aliwafukuza nyumbani?
My uncles, because they were now grabbing for mali za father na mom.
Okay. Okay.
They were police officers.
Okay.
So sisi tuka grew up in a very hard life.
Okay.
And we were four, two boys, two girls.
Wewe ukiwa mtoto wangapi?
Sisi ni watatu.
Okay. No, nasema wewe ni mtoto gani? Second born?
Ah, third born.
Third born.
Yes, tukakuja wawili.
Okay.
So I had my twin sister.
Okay. Oh.
Yes.
Okay.
Unfortunately tukagawiwa kwa maboma sasa because hakuna mtu mwenye angeweza kutu accommodate wote once.
Nyote wanne. Okay.
Sasa pale life ikakuwa hard.
So mnasema mlipogawanywa,
Yes. Tulifukuzwa kwanza
okay, mlipelekwa, mligawanywa kwa kina nani?
kwa ma uncles, that those uncles, step uncles.
Okay. Okay.
So it was very hard. Hujui utaambia nani, so tukaanza kuexperience life zingine hard, na ukumbuke venye ukiwa mtoto msichana you need someone to protect you.
Yeah.
No one, tulikuwa ni kama walls zote za protection zilibreakiwa down. Sa tukawa hivyo, so tukaishi pale, maisha ikakuwa hard. Unapata saa zingine mkienda kulala saa majioni, this watoto wa uncles zangu pale, macousins wale vijana wanaweza walikuwa wanachukua sasa bangi, wanakwambia enda uwakishie pale kwa nini, kwa moto.
Okay. Ndio. Okay.
So ile wanakwambia vuruta mpaka hapa.
Okay.
So ukishavuruta
So una umri gani unaambiwa uvute bangi?
ujue ni 9 sasa, mpaka sasa una feel ujijui.
Eh.
Kuamka kesho asubuhi unapata huku pasa zingine una panty, unajua unajiuliza ni nini ina happen.
Oh.
Sa life ikakuwa hard, but mimi sasa mabrothers zangu wale wawili walifukuzwa wakapelekwa jela. Kupelekwa jela wakazingiziwa tu walikuwa wanakunywa bangi. From there sasa wakatolewa, then people from the village wakawa advise, you guys, you need not to stay here, just get out, nyi mnaweza uliwa anytime this.
Na saa hizo huyu mahali mmekwenda kuishi ni wazi kuna mwanamke.
Yes.
Unapoamka unajipata huna suruali, usiku ulipatiwa bangi ukiwa na umri wa miaka 9.
Yes. Yeah.
Ulikuwa unakwenda kwa mama na kumwambia, "Auntie, nimeamka nikapata 1 2 3."
No, oh. Mpana pale ungeweza kama ule auntie pia na yeye ule bibi bwana yake akijaribu kutudefend because he could see how we were being mistreated.
Yeah.
Huyu auntie anasema sasa huyo ni bibi yako, unasikia? So it was like very hard life.
We.
So wale mabradha zangu wakaacha shule at that time. Sasa sisi tukafika class 5 hapo life, twin sister yangu kufika class 7 akaniambia, mi nilikuwa naitwa daughter, mi sitaweza.
Yeah.
Nikamwambia tu tumanage tu tumalize class 8. Life ikakuwa hard on her side pia, hakumanage akaacha class 7.
Yeah.
Mi nikang'ang'ana, so nikaambiwa I either choose between two things, nikuwe nikichunga mbuzi, but I go to school in a week, si nimebeba during school days, beba 5 days, But you go half a day, 3 days peke yake.
Yes. Yeah. Ndio.
Ikawa mwalimu mwingine akanianzisha jina kwa Kijaluo, Mama Madiek, so magoat.
Meaning what?
Mimi ni mama ya mbuzi na goats.
Oh dear.
So he could come, anajua sasa mi sikukuwa nakaa kwa desk. Mi nilikuwa najulikana kaa kwa jiwe. So nikikuwa absent wanasema Madix hayuko, Madix means ni magot. Sasa wanajua. So nilikuwa naambiwa break
So you grew up kwanza being bullied. Yaani nyumbani unapitia magumu, shuleni pia ndio.
kabisa. Hard. Yeah, hakuna chakula, si we never knew kuna chakula asubuhi, ya lunch, eti ya jioni, kubahatika tu.
So ulikuwa mnakuwa mnakula wapi?
Yeah, so nilikuwa saa zingine unaona ukiwa na beshte shule unakaa tu na yeye unamfanyia kenye anataka. Saa zingine unaongea nao, kesho mmeenda kulala kwa yule beshte, unajua utavuka ukikuja shule.
Oh. Na utakula angalau.
So nilikuwa na ile passionate ile ya kwenda shule because I knew shule itanifungulia barabara na itabadilisha maisha ya watoto wetu.
Itakubadilishia maisha.
Nitakuja niende niwasakanye, niwatafute wote, niwasaidie.
Yeah. Yeah.
And it was very hard. So nikifika class, after kufanya class 8 hapa nikakuja Nairobi.
Okay, a minute.
Yes.
Yake ya kusikitisha zaidi. Na Benta unasema ikafika mahali ukaona umeshindwa kabisa, ukaamua kuanza safari yako Nairobi. Ulitoa wapi pesa jamani?
Hapa kulienda hivi.
Paza sauti yako kidogo.
Hapa kulienda hivi. Ilikuwa sasa nilikuwa natafuta all avenues, place yenye naweza pata place pa kupata school fees. So nikaenda nikakutana na huyu mwanaume alikuwa anaitwa Felix. Sasa Felix alikuwa among the guys kwenye nilikuwa nikiishi pale kwa zile nyumba, unapata we ni mtoto na we ni msichana. Sasa pale uko na mama na baba, so you expect these people to call you as one of their children. Na ikifika hiyo time zingine unapata baba ya hii nyumba ndio huyo anataka, saa zingine anakwambia kuna incident ingine ilifanyika ndio ikanifanya niende Nairobi sasa. Sasa hiyo place nilikuwa nikiishi, huyu mama wa hiyo nyumba nilikuwa nikimjua, alikuwa distance relative kwa kina stepfather.
So ulikuwa umemwamini kidogo.
Yes.
Okay.
Sasa nikaishi nao, akaulizwa na bwana yake, huyu mtoto ataenda shule lini? Akamwambia ngojea tu, kuna venye ataenda, ana plan venye ataenda. Sasa huyu baba akataka kujua ni nini tunafanya hapa, watu wameanza shule first term, ni nini. So kuna siku tukaoga, ilikuwa time kama venye jua inawaka hivi, ilikuwa jioni. So kutoka kwa bafu, ule mbaba tukakutana na yeye kwa corridor. Mi akanigonga hivi. So siku ili ni kitu ya matako.
Alikugonga sehemu gani? Makalio.
Yes.
Okay.
So mi sikujua, akaniambia 13.
How old were you at the time? 13, 14?
So akaniambia nakuja usiku kwenye unalalia.
Okay.
So siku imagine hii kitu ita happen, unaona? So kwenye nilikuwa nikilala pale, walikuwa naishi kwa sakati.
Okay.
So kulikuwa na tu corridor, walikuwa wananiwekea mattress pale.
Yeah.
So kuniwekea mattress pale, mimi nikalala. Ule mama akafikiria kumbe yeye alikuwa akini connect na wanaume wengine na mimi sikujua, the next door.
We? Yeah.
Sasa yeye kumbe mzee wake anatoka pale kwa bedroom, akitoka pole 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 pole, yeye kwake anamuona, anafikiria anakuja kutime wale vijana. Sasa yeye anajua mission yake yenye alisema na wale vijana, mimi sijui chochote.
Yeah.
Na huyu mbaba pia kona mission yake. So venye alifika pale kwa corridor akaingia kwa blanket, mimi sikujua juu nilikuwa nikilala, nikashout. Guess what, watu walitoka wote, mama mwenye nyumba.
Mama mwenye nyumba pia akapata mme wake ndio anakuvizia.
Yes, yes. Sasa watu wakaanza kumwambia nini umefanya? Akasema hapana, ni shetani, unajua Duta ni kama mtoto wangu, ni shetani tu ndiye alinifanya. Sasa ile venye alifanya hiyo kitendo ikanifanya nikumbuke kumbe ni that's the reason why, yes, that was the reason why alinifanya matako hivyo.
Yeah. Alikuwa anataka kukubaka.
Sasa hiyo story ikaenda hivyo. Sasa wakaanza kupigana kwa hii nyumba. Kupigana kwa hii nyumba, akajifanya eti ametuomba msamaha, tumsamee, hiyo story sitokezee hapo nje ifike kwa kina mama. Huyu mama one Saturday after that weekend, hiyo Saturday ingine, huyo mama akakuja, baba akakuja, akajifanya wewe Akaanza kupiga mama tu for no good reason. Eti wewe unapeana daughter wa kina Felix huku na wewe mi nikitaka kulala na yeye unakataa, unaona? Wakaanza kupigana, wakaanza kupigana. Mama akasema hapana, huyu mtoto ni mimi ndio namjua vizuri na ninajua shida yenye ako nazo, so mimi wacha tutoke na yeye.
Okay.
Tukatoka. Mama akanitorosha kwa kazini yake. Pale pia kuna baba na mama. Pale kulikuwa na mama mwenye mjamzito.
So ulifika vipi Nairobi?
Yes, sasa venye nilifika nilikutana na huyu Felix wa kunichoma. Alafu Felix ndio mwenye alinichoma na sulfuric acid, alini host
Felix ni nani? Okay. Ulikujuana naye wapi? Baba?
Within Oyugis.
Baba na
Nilikuja nikakutana na yeye Oyugis. Kwa wale wanaume wote wenye walikuwa wakinitafuta wakitaka kulala na mimi, unajua na ujinga yangu mi nili choose na ile poster yake, yani mtu mkondo, nafikiria age yake si kubwa kwako, vitu kaa hizo.
Okay. Okay.
So venye alinikatia mi nikaitikia, nikamwambia niko na shida na mi ningependa kufanya nini, kusoma.
Okay.
Akaniambia mama yake ako na children's, ana support watoto wenye hawana wazazi. Nikamwambia si unichukue hata mi unipeleke kama venye mama yako.
Okay. Ndio.
Akaniambia saizi ako na wengi na sidhani kama. So pale tukakaa na yeye 2 weeks. Ile 2 weeks nikamwambia hapana, kuna venye nikamdanganya niko na anko kwa ako LD kwanza.
Yeah.
Huyu anko anaweza nisaidia nipate pesa ni kwenda wapi na nini shule. Sa yeye akanipea 350 kunifikisha Eldoret. Kunifikisha Eldoret, pale Eldoret nikaenda, but nikaenda nikaanza kukua mfanyikazi wa hoteli. Niliandikwa kama kuosha vyombo, place inaitwa car wash kwa kaka. Huyu mwajiri alikuwa anaitwa Kemboi. Sasa alikuwa akinilipa 70 bob per day. Pale kunilipa 70 bob per day, nikasanya zile do, kusanya hizo do ikatosha, nikapata za kwenda Nairobi.
Okay.
Kule pia nilikuwa na best yangu msichana alikuwa anaitwa Susan.
Okay.
Unfortunately she has passed on.
Okay.
Susan nikamuuliza, nikataka kujua kama yeye alifika kiwango gani ya shuleni. Susan kumbe ni yule mwenye alilose hope kama wale mabrother zangu.
Okay.
Little did I know alikuwa amefikisha class 3. So yeye alikuwa ananiambia sisi tuende Coast instead of tuende Nairobi, wacha tuende Coast. Nikamuuliza Susan, mbona unataka tuende Coast? Eti Coast tutakutana na watu wa yes.
Wazungu.
Mimi nikamwambia hapana. So venye niliona tunavurutana, very early in the morning kesho yake nikapanda gari Eldoret Express kukuja Nairobi. Guess what, mi nilikuwa nimeenda Mama Ngina's Children's Home.
Yeah.
Kwenda Mama Ngina, I was just asking. Thank God I don't.
Can you host me?
Yes, then mwenye nilipata hapo aliniambia si tunachukua watoto wadogo, let me write you a letter so that you go back to your headquarter. Hata sikukuwa najua headquarter ni wapi. Kosele. Sasa akani direct.
Yeah.
Kuni direct, unajua guess what inanirudisha wapi? Oyugis kwenye staki.
We.
Mateso ziko ukule.
Yeah.
Sasa ikanibidi tena nika call huyu mama mwenye bwana yake, she is the only person that I knew.
Okay.
Akaniambia huku ni kubaya, hata tuliachana na Baba Junior, sasa tujui nitafanya aje. Do you know what? Now he's forcing me to go back to Felix.
Yes. So you called Felix.
Yes. Sasa nikaenda kwa Felix nikamwambia everything. Felix akaniambia it's okay, weka tu. Nikamwambia mimi siwezi kuwa best yako kama girlfriend na boyfriend, but ni fate tu imenifanya.
Imenifanya.
Tena pale nikakaa nikamwambia, I started nikaplead na yeye, si niende shule, akasema. Nikamwambia by then nilisahau kitu LD, wacha nirudi. Sasa unajua ni kusahau kitu ni kumdanganya tena.
Uhepe.
Yes, niende nitafute sasa. Nimetafuta avenue zote zimekataa. Ujue pale nilipelekwa mpaka Children's Home pale story tu ni ile ile ya wanaume kunitaka.
Okay. Okay.
I used to go to washroom asking myself, do I really look pretty? What is wrong with me? Instead umeenda na kwa mtu akusaidie na yeye anakuona kama ni kitu, and you cannot discuss it with anybody.
Yes.
Unakufa.
Hauna mtu wa kuamini.
Ambiko yes. Aya, sasa pale nikaenda LD kwenda, I thought of it, nikasema wacha niende sasa kwa kanisa sasa. Nimetafuta kwa government, nimetafuta kila pahali, but I have to go to school.
Yes.
Sasa pale God akanifungulia tu tumwanya. Nikakutana na bishop fulani wa sitamtaja jina kwa kanisa ingine, akaitikia, aliniandikia cheki ya 30,000.
Akanipea juu fee ilikuwa 22,000. Akanishow eti ni kwange ni hizo 30,000 ninatoa pesa za shopping na hizo matumizi.
Edna, nendeni nje kidogo na watoto.
Haya. So tukatoka, as in me venye alinipea hiyo check, nikakuja nikapea Felix.
Ndio.
Nikamwambia Felix, yes, still bado inanirudisha juu sina home.
Oh, fisi. Yeah.
It was no, I had nowhere to go. Una turn left, right, you look at where you can go, nobody.
Yeah.
So it's forcing me to go back to this man.
Ukampatia 30,000.
Nikampea check, tukapeleka shule, ikakuwa matured. Nikaambiwa nikakuwa admitted shule.
Okay. Form 1 now.
Kuadmitiwa shule, yes, it was a provincial school.
Okay. Yes.
Sasa principal akauliza, who is the guardian? Tukasema ni yeye, because that shule it was only two people to come, either your parents and some other cousin, but ni moja.
Yes. Okay.
Mi nikasema ni yeye.
Okay.
Sa deal ikaingia hivyo.
Okay.
So principal, he knew Felix was my guardian, but in a real sense no, nothing.
Guardian. Yeah.
So pesa zinatoka na school account, tunakuja tuna collect from the bazaar and tunafanya nazo shopping, alafu hizo zingine yeye ndiye alikuwa anashughulikia.
Okay. Okay.
Kufika form 4 nikamwambia I have to remove this mask, cause unajua pale shule hadi watoto walikuwa wanajua kwetu watu wetu ni wa majuu, but inside me I used to cry cause watu wakifunga, I'm going back to that man, na ujue tunalala naye, hakuna kitu yenye unasema, hakuna hiyo, hakuna story utasema hapana.
Yeah. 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 Yeah.
Sasa ikafika hiyo time, nikafika form 4, nikamwambia Fellow, sasa me I have to go and tell teachers, hata kama watanieka nini one of the quarters, nini teachers quarters, let them accommodate me.
Yeah. But I cannot continue with this lie.
Yes, hata sijui, I don't know what I'm going to get in form 4 because I cannot concentrate on you na tena na mimi na maisha yangu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Watoto wetu now they depend on me. Alikataa. Sasa hiyo it was first time tusha enroll, tukaanza kuargue hapa. Akaniambia what if sasa tufanye hivi, unaona in the entire Oyugis watu watajuaje ile crown yenye nilikuwa nayo, watu watajua eti sasa ile crown itatoka. Nikamwambia hapana, let it be. Sasa but ndani yangu something was telling me you just go and speak it out. At times kitu inaniambia hapana. So these voices, they were just talking, yes.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ikafika sasa tukarudi shule Mei. Mei ilikuwa date 4, tukarudishwa. Form 4 wote waende wa clear fee. Aya.
Wow. We take a break.
Yes.
Tutakuja kujua alisema ama hakusema. Kunaenda ameweza kujionea moto katika maisha yake. Benta, umechomwa, umekuwa na mtu umemwamini, akachukua acid, akakuchoma uso wako. Ulikuwa umemwamini, umedanganya watu ndiye guardian wako ili uweze kupata mahali pa kulala.
Yes. Yes.
Hii acid alikutumia, alikumwagia wakati gani?
That was when I was in Form 4, 2008 May.
Okay. Okay.
Yes.
Sasa tayari walimu walikuwa washajua ni nani wako ama ukusema?
No. It came to happen like this. Ilijulikana after mimi kuchomwa sasa.
Okay.
Yes, ndio story ikajulikana.
Na alikuchoma kwa nini?
Alinichoma juu nilimkataa. Nilimwambia I cannot danganya him eti we are in relationship. I'm still young. I was at 16 years.
Lakini ulikuwa unashiriki naye mapenzi?
Yes, so ningefanya nini?
Okay.
Hiyo nisidanganye. So there after kuchomwa maisha ikakuwa ngumu, nikaenda hosi from hospital.
Nani alikuja kukuchukua? No, kutoka nyumba baada ya kuchomwa uso.
Hakunichoma kwa kutoka kwa nyumba. I was from school with full school uniform.
Alikuchomea wapi? Okay.
In fact, the school uniform ndio ilinifanya ni kama they were my witness.
Okay. Okay.
So the police who were in charge of the case, they took everything and prosecutor. By the time sasa alikuwa anajajiwa, those are the things zilirepresentiwa pale.
Okay.
When he was trying to deny, to refuse, as in siku haikukuwa ni yeye.
Yeah.
And then it was alinichoma kwa barabara hapa, kumbe alikuwa ameshahamisha kila kitu.
Alikuchomea wapi?
Akaniambia it might be the end of your life and today, depending on the decision you are going to make.
What?
Are we going to be together as girlfriend and boyfriend? I told him no, Felix, I cannot. Fellow me siwezi, I'm still young. And then akaniambia sasa akaanza kurudirudi na huko nyuma.
Alikuwa na umri gani?
By then he was 25.
Okay.
Yes. Sasa si akaanza kurudirudi na huko nyuma on my right side. Akaisplash kutoka kwa nyuma yangu kwa kisogo, ikasplash kwa shingo venye unaiona.
Ndio.
Akarudia kwa Nini my back.
Oh dear.
So when I turned, because of the reaction was very very vigorous.
Oh dear.
It was very chungu kabisa.
Chungu.
Then when I turned like this, I thought he knew that eti aliniharibia sura kabisa. Ikaingia kwa jicho na ikaingia mpaka kwa mdomo.
Ndio.
So immediately my tongue swell, ikajaza mdomo. I couldn't scream. So yenye ilikuwa imebaki alikuwa amesplash kwa my left, my right hand leg. Ali splash proper. Akasema, "It's over with you, you have refused me."
Na watu wako wapi saa hizo ukimwagiwa acid?
Saizi hapana, we were supposed to pita main road, akaniambia nitupita the panya routes road.
Okay.
Sasa ndio nikachukuliwa nikapelekwa OC, ikakuwa hivyo.
Alishtakiwa, yuko wapi sasa hivi tunavyozungumza?
Alistakiwa, alishikwa, but me I don't know, nasikia eti since then mi sijai hata kutana naye.
Lakini yuko ndani.
I think so. I think I'm 50-50. I don't know, I'm not sure. I came to
Kwani hakukuwa na kesi au kuenda?
kesi ilikuwa, kesi nilienda and he was charged 10 years.
Okay. Okay.
He was sentenced 10 years, but he was supposed to be sentenced life sentence.
Okay. Okay. Okay.
But I forgave him. When I restore my sight, something happened there which because of time, let's go to forward it to this Howard Moya story ya bwana yangu.
Una watoto wawili. Hawa watoto ni wa nani?
Yes, ni wa Howard Moya Wanjiru.
Okay.
Yes.
Uliolewa.
Yes.
Ana alikuoa kama umechomeka, akakuchukua kama mke wake.
Alinioa yes. By then tukikutana, I used to ask him, are you disturbed with my sura? Eti hapana, nakupenda.
Vile ulivyo.
Yes, by then he was a mjei person.
Mjei ni nini?
Mtu wa mkono wa kunini, wa kuenda
Mimi ni old school kidogo, ehe.
kujenga.
Ndio.
Sasa mimi nilikuwa nafanya intern pale City Hall.
Okay.
So he used to time me nikitoka kwangu.
Ndio.
And even I faced him, nikamwambia, "If you want to know my story, I've even told you, nimekwambia story yangu."
Ehe. Eh.
So akasema, mi nakupenda, nakupenda nini. So tukaingia na box hivyo. Kuingia na box ball ya huyu mtoto wa kwanza.
Okay, na miaka mingapi mtoto kwa kwanza?
Ako na 2 years and a half.
Okay.
Yes. Wa pili sasa akakuja hivyo. But when he sold the land, aliuza shamba 3.8 million.
Okay.
Maisha ikabadilika. Somebody who never knew even to say hi, who never knew even how to go to supermarket. I taught him everything.
Ulimfundisha Kiingereza?
Yes.
Okay.
Aya, sasa akaanza sasa ana meet.
Na mlikuwa mnaishi vizuri, mlikuwa mnapendana.
We used to kabisa peacefully. Me, I never saw that he's just a class 8 person, because kwanza nilijiangalia kwetu tuko nao ma class 8.
Wow.
Mimi sasa, who am I?
Alafu pia story yako nini?
Yes.
Okay.
I gave him everything, the story. So this man took the advantage. When nikimpata na wanawake, do you know how he calls me? Mimi ni mlemavu, mimi ni shosho, mimi ni maiti. I should not even talk where he is. That's why I used to ask him when he used to beat me. Nimeenda police office, police station mara mingi. Nimetafuta watu wa kushauriana na hao watu, at least unaona these people have grown up, nimpeleke tu, ili tuone familia yetu inaenda hivi. Akirudi ananiambia unatoa uchi yangu nje sijui nini. So namuuliza Moya, what's wrong with you? Is this what you are doing? Do you think that hawa watoto wetu watakuwa pahali? Or are you aware of HIV AIDS? Ananiambia amepata sweet, sweet, amepata hot and sweet.
Why?
Yes, sasa kuna msichana nilimpata nao, ni wengi. Sasa kuna saizi mwenye ako nayo anaitwa Catherine Jambi Chege.
Okay.
So this girl, she's a 35 years. I don't know what he's now doing with him. Kwanza walianzana sijui ni kama ni eti ni client wake. Now right now as we speak, alikataa kutuletea chakula home.
So akaacha majukumu yake ajali tena.
Yes, nikarudi.
Ni wakati gani ukasema kwamba sasa enough, hauwezi kuishi katika ndoa ambayo mume wako ni sio mwaminifu, anakupiga, umeripoti katika kituo cha polisi, uliweza kusaidiwa baadhi na afisa wa polisi?
Yes. Na kunipiga. Yes. Niko na mpaka P3 saizi.
Na mpaka walio hujawahi saidiwa?
Waliniambia nipeleke P3 wamchukue.
Okay.
Yes, I have that P3.
Ulipeleka ama ulimhurumia?
Bado sija. No, I can't. He has to pay that because at first, before then, huyu mwanamke venye niliwapata when they were making love with this woman, I was very, very, yani, I felt bad. Watoto tunalala njaa, wanakula nyama pale, wanakunywa pombe na wanakunywa.
Yeah. Yeah.
I saw those things and I broke the glasses.
Yeah.
Nikamuuliza, all this time mi nimekupolish, nimekufanyia kila kitu.
Hata kuandika everything. This business is because of me. Ideas zote is because of me. Where were these women?
Yeah.
Akaniambia, we nugu Keino, wewe gui, nitakuua.
Wacha nikuulize, My dear, kwa kweli umepitia mambo mengi sana kwa maisha yako.
Yes. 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 Yes.
Una miaka mingapi?
Saizi I'm 30.
30 years old.
Yes.
Umepitia, I mean, you can write a book.
Yes.
Umeweza kuona mshauri kukusaidia, maanake kwa kitu unachopitia kwa kweli it's been dark for you.
Hakuna. Yes, I've been walking alone, looking at, oh, now recently, before then, I walk into Police Central, I wanted to commit a crime. And they told me no, now they were like now taking me down, yani wanieke roho ikuwe mzuri. Those are the people. And I went to the councillor hapo Sitam because it's near to commute from.
Yes.
Yes. So they are the people who are kabisa, they have been at,
Wanatembea na wewe. Kwa hivyo kuna mshauri at least unatembelea Sitam Valley Road kanisa na kupata.
yes, yeye nimemtembelea 2 days.
Okay.
Yeah, because it was now, this thing was now overwhelming.
Wow. Unaona inakusaidia maanake you know you need to be stable kwako wewe kuweza kukuza watoto wako.
Yeah, kwa watoto wangu.
Unaona hizi siku mbili ukizungumza na mshauri unapata usaidizi.
Like when I came as in venye nilikuja out so that nikuje nipate mtu wa kunisaidia, ndio nilipatana nao msichana anaitwa Wangeshi pale nje tukilala na watoto kwa street.
Ndio. Yeah.
At least when niliona at least kuna light, somebody can just hold me asikie story yangu, afanye nini, anisaidie. Hata alikuwa ananiambia, do you think even when mtu anaweza kapiga tu na we picha, unakaa aje, we ni nugu, we ni marehemu, we ni maiti.
Yeah.
I used to ask him, why are you telling me all these things?
Na sasa hivi yuko wapi?
Ako tu kwake mpaka ana brag he's just well with that woman.
Ana kazi lakini.
Ako na business, ile business yenye aliuzia ile shamba sasa.
Kwa hivyo tunaweza kumfuatilia katika sheria za watoto akaweza kusaidia watoto wa kwake.
Yes, yes, yeah,
Okay. Tutakwenda kwenda kukusaidia, tuwasiliane na watu katika idara ya watoto ili uweze kupata usaidizi na watoto wako waweze kupata usaidizi.
yes, yes.
Benta, wewe mwenyewe unafanya kazi gani?
Saizi mi hakuna kazi nafanya, hata kwenye tunaishi, ule msichana mwenye tulikuwa naye mwenye aliniokoa alini hire out, akaambia watu if anybody who is willing to help me to give us place, hatukukuwa na place pa kukaa.
Okay. Okay. Okay.
Ndio kuna msaidizi mwingine, Good Samaritan, he offered us a place to stay.
Okay.
He paid for us the 1 month rent. I have place ya kazi, anybody who has
Na sasa nani anakulipia kodi yako ya nyumba?
nobody, but they have been sending us something. That is the people who we gave the number from.
Nani?
He took the nini on WhatsApp, was it nini? As in alienda kachukua kwa street to where we were, and then he asked people who are willing to help me.
Okay. Okay. Okay.
He gave out my number.
Okay.
So these people, they have been sending me something small, 200 years.
Okay. Okay, kwa sababu umeweza kutapeliwa sana, umechezewa roho yako, umeamini watu ambao wakakuangusha.
Yes, yes, kabisa.
Sijui kama itakuwa sawa kupeana namba yako.
Yeah. Yes,
Yoyote yule ambaye angependa kukutumia chochote anaweza kukusaidia.
yes.
Moja. Pili, kama kuna mtu angependa kupatia kazi, msikilizaji, umeweza kusikia story ya Benta Akinyi.
Yes,
Kwa yoyote yule ambaye angependa kumpatia kazi, naomba aidha unitumie SMS kwa 22494, and please I only take serious people.
yes,
Ama unitumie email. My email is maureenjapani@gmail.com, Maureen double E Japani double N @gmail.com. Iwapo una kazi yoyote ungependa kumpatia Benta Akinyi, unaweza kuwasiliana nami.
yes.
Benta, unaweza kufanya kazi gani?
Mimi ni clerical officer, I can be a messenger, I can do in an NGO, have done community development.
Okay. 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 Lakini kazi za nyumba huwezi kufanya?
Now I can because of the children.
Okay. Kwa sababu ya watoto wako.
Yes.
Okay. Safi. Nambari yangu ya SMS ni 22494 kama ungependa kumsaidia Benta Akinyi. Email yangu ni maureenjapani@gmail.com. Na kwa yoyote yule ambaye pengine angependa kusaidia, nambari yako ya simu
Nambari yangu ya simu ni 0704 699 238.
0704 699 238.
C 238.
Kwa yoyote yule angependa kusaidia whichever way, kama una nguo za watoto unaweza kuzileta katika afisi zetu third floor, tunaweza kumsaidia Benta. Ungependa kumsaidia kifedha, unaweza kuwasiliana naye 07 0704 699 238.
04 699 238.
Asante sana kwa stori yako. Kwa msichana sasa hivi ambaye anakusikiliza, maanake unajua unasikia Mwagiliwa asidi kwa sababu ulimkataa mtu, umekuwa katika ndoa mbaya zaidi.
Yes. Yes. Kabisa.
Unaweza kumpatia ushauri gani kwa mtu ambaye amepitia
Mi ningependa kuambia wasiai give up in life.
magumu?
Never let someone to intimidate you, to tell you like this Howard Omoya who used to tell me how I look. He used to look down upon me so much. Don't you ever do that, as in nawe pia unakuwa na pity party on your side.
Okay.
Just move on. Kuwa focused na uambie God, eti one day I'll be a winner. I'll be a sunshine there.
Okay.
For me, it's like you're making a lemon juice from the lemon itself.
Okay.
Because to prove them wrong, accident watu wanapata.
Kweli.
Because haezi hata yeye penye yako na huyo mwanamke wake au wasichana wake, the way alikuwa ananiita mlemavu, I know myself, I always tell myself I'm beautiful.
Wewe si
Yes, I'm wonderfully, fearfully, and I'm beautiful.
And you are beautiful.
He cannot, he will never compare me with those ladies.
Okay.
And yes, yeah, yeah,
Thank you. Thank you Benta kwa kuja. Nasema asante sana kwa kuja kuelezea story ya kwako.
yes,
It's a painful story. Ningeomba bado uendelee kupata ushauri so that you have closure for yourself and for your children.
yes, yes,
So usikose kutembea na washauri ili uweze ku, so that you can heal emotionally.
yes, yes.
Okay.
I have one request?
Okay.
Okay, who this person in our country mwenye anasikia, please, anaweza kumfikisha hii habari, because I've been that mwenye hata siwezi piga picha na mtu, depending on how Howard has been in venye alikuwa akiniambia na kaa mbaya. Please, mtu tu mwenye kama niseme president tu kuchukua tu just selfie tu, only that will it.
You want to take a selfie with the president?
Yes, it will be just my, I don't know, because people have been calling me names, maiti, they've been calling me very bad names, mlemavu. God, that's my prayer. It's my prayer.
Okay. Okay.
Yes.
Wow.
Yes.
Okay. Wow. Whew, okay. Thank you.
God bless.
Ombi lako limefika.
Thank you.
Okay, Daniel Nanzai, nambari yako ni 74. Pongezi sana, wewe ndio mshindi wangu wa leo. Nasema asante sana kwa wale wote ambao wameweza kusikiliza kipindi kuanzia saa 4 mpaka sasa hivi. Kesho pia ni siku, we do this again.
Shinda maelfu ya pesa na Fresh That Pays. Radio Jambo, ongea usikike.
Kumbuka the phrase that pays ni Radio Jambo, ongea usikike. Makinika unapoulizwa ni stesheni gani unayosikiliza. Matamshi yako ya kwanza ni Radio Jambo, ongea usikike. Shilingi 1000 papo hapo, lakini.